Lillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadar Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa ashabihi almujahidin as-sadiqin almu'minin almuhtasibin alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Radiyallahu ta'ala anhum wa ardahum ajma'in. Faya ayyuha al-ikhwatu al-kiram al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwa Allah haythu amarna fi kitabihi al-karim. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allahumma ij'alna minal mu'minina al-muttaqin. Ahibati fillah, khutbatuna al-yawm insha Allah عن الاستعداد ليوم لا ريب فيه، ولنجهز ليوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo ni baada ya kuzungumzia katika mimbari hii kwamba hii dunia ni fupi na ina mwisho, na yote tunayoyapitia ni starehe za kudanganya. Kwa hivyo unapoijua dunia kama tulivyoieleza, swali ni kwamba je, baada ya dunia hii kupita ndiyo mambo yameisha? Na yareti ingekuwa baada ya kumaliza mapambano ya dunia mambo yameisha, basi kwa kila mmoja angetamani aondoke mapema duniani, kwa sababu dunia mzito. Lakini tatizo sio mwisho. Tumesema safari hizi ni nne, na kila safari inabeba umbali zaidi kuliko mwenzake. Ulianzia safari ya miezi 9, ukatoka kwenye safari ya umri wa miezi 9 tumboni, ukaja kwenye umri wa miaka 60, 70, utaondoka utakwenda kwenye umri wa barzakh ambao la yaalamuha illa Allah. Lakini tuangalie maswahaba wana miaka 1400, hatujui na itaendelea kwa karne ngapi tena. Lakini pia umri huo una mwisho, na sehemu ya mwisho ni umri pale utakapofufuliwa. Tukasema maisha hayo lafita yake imekuwa ndefu, sio ile kullu man alaiha fan, bali ni khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama. Ni maisha ya kudumu, bora ya utulivu na maisha mazuri ni mtu kufanikisha kuwa ataweza kuyapata maisha hayo ya kheri yenye neema za kudumu. Allah ajalie makao yetu yawe ni makao ya kheri. Ndio mmoja akasema, lau kunna idha mitna turikna lakana almautu khairun lana. Lao ingekuwa tukifa sisi ndio tumeachwa, ndio ya mambo yameisha, basi mauti ingekuwa ni bora kwetu sisi. Walakinna idha mitna bu'ithna wa nus'alu an kulli shay. Lakini tatizo ni kwamba ukifa ndiyo kazi kubwa inaanza, nayo ni kazi ya kwamba unapokwenda ni kuulizwa kila ulichobeba, kila ulichofanya katika ulimwengu. Ibn Umar radhiyallahu anhuma asema, libni adam musibatan yatruku malahu kulla wa yusalu anhu kulli. Mwanadamu ana misiba miwili mikubwa sana. Msiba wa kwanza ni mbio zake za kukusanya kila anachokitamani duniani, lakini mwisho aviacha vyote, haendi na kitu. Unapata tabu, hulali vizuri, unapanga dili ile na ile, Na sumbuko la mwili na akili, lakini kuna siku vyote utaviacha. Yareti ingekuwa umeviacha ndiyo basi. Wayusalu anhu kullihi, na baada ya kuviacha huko unapokwenda utaulizwa, wa anil mali min aina iktasaba wa fima anfaqa. Kitu ukivuka boda, kasamu atakuuliza ule mzigo uliobeba, lakini hawakuulizi kuhusu friji lako nyumbani, hawakuulizi. Lakini ukivuka boda hiyo ya akhira huko utaulizwa kila ulichokiacha, kila ulichokiacha ulikipata kivipi na ulikitumia kivipi. Ni msiba mkubwa zaidi kuliko kuviacha. Ingekuwa labda umevibeba ukaulizwa nazo, hungesikia maumivu, lakini umeviacha na utaulizwa, ni msiba. Lakini ukitojua lengo lako kwa hivi unavyovitafuta ni nini, ukivitafuta na ukavitumia kwa uongofu wa Allah, kwa muongozo wa Allah, fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Mpango wako wa kutafuta ukawa ni muongozo wa Allah, mpango wako wa kutumia ukawa ni muongozo wa Allah, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Hakuna hofu wala hakuna huzuni, kwa sababu huna hofu, kwa sababu una imani kwamba nilivitumia vitafuta vizuri na nitakwenda kulipwa mazuri. Huna huzuni kwa sababu unajua kwamba kwa vile nilivyoviacha si bora kuliko vile ninavyokwenda kuvikuta. Huwezi kuvijutia kwa sababu kuna vizuri zaidi huko unapokwenda. Mpenzi mumin, kama tulizungumza dunia ilivyo na inavyotudanganya, ni tujue kwamba udanganyifu huu wa dunia wote unakusogeza katika mambo mawili tu, kwa hali yeyote tutakavyokuwa. Abul Atahia ana maneno mazuri katika mashairi yake kukuonyesha dunia malengo ni mawili tu. Asema, naati ila dunya wa nahnu sawasia, tiflul muluk huna, tiflul muluki huna katiflil hashia. Tunakuja duniani hapa sote tukiwa sawa sawa. Honi ya kuingia hapa ni kilio kwa tajiri na maskini, raisi na raia, wakizaliwa wote wanalia sawasia. Lakini yasema wanughadiru dunya, na tutaiacha hii dunia, tutaiondoka. Wa nahnu kama tara, na ni kama unavyoona wewe, hakuna katika sisi haja kwenda kuzika. Unaonaje yale makaburi? Mutashabihuna ala quburin hafia, sote tutaondoka tutakavyotofautiana hapa duniani kwa magorofa, yule kwa cheo hiki, yule aishi nyumba ile, yule apeleka gari lile, lakini kaburi zetu zote zitakuwa sawa. Tutatofautiana hapa tulipoingia duniani, lakini tutarudi tukiwa sawa sote tukizikwa mchangani. A'maluna tu'li wa takhfadhu sha'nana, amali zetu ndizo ambazo zitatunyanyua na kutuangusha. Hilo tu. Wewe ishi utakavyoishi, lakini jua matendo yako ndiyo ima yatakupeleka juu au yatakuregesha chini. Lakini kama ni starehe zako, mali yako, mwili wako, wote mwisho itakuwa ni kule kule mchangani. Wa hisabuna bilhaqi yawma alghashiya, na ile hisabu itakapotolewa siku ile ya mkusanyiko ndiyo itatofautisha watu, waambiwe wengine wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, haya nyinyi wahuni, kaeni kando, hamna sehemu hapa, mulikuwa mkijivuna kule, lakini hapa ni pa watu wazuri. Kwa hivyo matendo yetu ndiyo yatanyanyua juu au kutuangusha sisi chini. Hisabu ndio zitakazotutofautisha. Hurun wa anharun wa qusurun aliya, Asema imma matendo yetu atatupatia mahurul ain, mito ya asali na maziwa na magorofa makubwa makubwa ya janna, lakini ya juu wa jahannamun tusla wa narun hamia. Kama huku lenga hayo tuliyoyataja ya neema, upande wa pili ni moto wa jahannam ambao ndio utakaofikiwa na walokuwa kinyume na yale. Lakini utafikia vipi haya mawili? Fakhtar li nafsika ma tuhibbu wa tabtaghi, mwenyewe ndio utakayechagua hapa. Wahadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mwenyewe fakhtar li nafsika, mwenyewe jichagulie, ma tuhibbu wa tabtaghi, wapenda nini wewe? Wewe mwenyewe akili yako itakapokulekeza, kwa sababu mwanadamu amepewa uwezo wa mabadiliko. Pale atakapolenga kwa akili, akisema nataka hili atalifikia lile, nataka hili atalifikia lile analolitaka. Na mwanadamu akisema haiwezekani hivi, haiwezekani. Nakumbuka kile kisa cha yule mwalimu aliingia darasani, wanafunzi wakasusia somo la hesabu. Wakamwambia hatutaki ufundishe hesabu bana. Nini hesabu ngumu? Hatuwezi, hatufahamu. Kama ni mambo ya hesabu mwalimu rudi kapumzike staff room. Mwalimu akatumia mbinu zote alizofundishwa za kisaikolojia na falsafa ya kwenda na mtoto, akashindwa. Mwalimu akabadilisha bendi, akamwambia sasa tuchezeni. Wakamwambia hapo umefika, kama mchezo tuendelee mwalimu. Alichora boksi la glasi, alafu akachora na kuku ndani, alafu akatoa njia ndogo, dirisha dogo, akasema nani atamtoa huyu kuku hapa bila kuku kufa wala hii glasi kuvunjika? Wanafunzi wote waliamua, wakamwambia haiwezekani mwalimu, njia hii ima afe kuku au tuvunje hilo boksi. Lakini kuna mmoja shatiri sana akainua mkono akamwambia mimi nitajibu. Nani? Asema yule alomuingiza ndiye aweza kumtoa. Yule alomuingiza yule kuku pale, huyo peke yake ndio aweza kumtoa. Mwalimu akasema amepata, nachukua zawadi hii. Na nyinyi mlosema hisabu ni ngumu, ndio mweza mkabadilisha mkasema ni rahisi. Wewe mwanadamu umepewa akili, utakapopalenga ndio utakapofikia. Sasa ni wewe, fakhtar li nafsika ma tuhibbu wa tabtaghi, mwenyewe jichagulie wataka nini, kwa sababu hakuna mwingine. Maadama yaumuka wallayali baqiya, madamu una muda, pumzi za panda zikishuka, unaingiliwa na mchana na usiku, una uwezo wa kubadilika wa kuipata janna, au una uwezo wa kufikia jahannam kama utakosa kubadilika. Lakini fursa ni yako wewe, fakhtar li nafsika. Wa ghadan, asema wa ghadan, na kesho, masiruka la turaja badahu, ujue utakavyoishi kuna siku inayofuata mbele yako. Kama si leo ni kesho, kama si mwaka huu ni mwaka ujao. Utafika mwisho, iwe ndio mwisho wa maisha yako, na yalobaki ni mambo mawili, imma jinani alkhuldi wa imma alhawiya. Iwe mwisho wako imma ni kwenda kwenye janna za milele, pepo za milele, au kwenda moto wa jahannam. Aadhana Allahu min alhawiya, Allah atulinde na moto wa jahannam. Kwa hivyo maisha tuliyoyasema ni mafupi, isije tukayafasiri kikafiri kwamba dunia fupi bwana, kwa hivyo tumia wakati wako. Wengine sema ponda mali kufa kwaja. Huo ni ukafiri. Muislamu, Qur'ani imekuonyesha dunia ni fupi ili ujitahidi katika kuipata akhira, kwa sababu hatofaulu mtu yoyote ambaye hakuweza kuepukana na shari za akhira. Ndiyo Allah alipotaja kufaulu kukubwa alisema nini? Kullu nafsin dha'iqatul maut innama Tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamati faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Kila nafsi kweli itakufa, dunia fupi, ponda mali, kufa kwaja? Hapana, kufa kuna kuja, ghadan masiruka la turaja badahu. Lakini nini lengo? Imma jinanul khuldi. Usipocheza ukajielewa ukajitambua, wenda katika janna, pepo za milele, bustani za Allah tabaraka wa taala zenye naimin muqim. Na kama utacheza na usahau au tumie ndio fursa ya umri mfupi ndio utumie vibaya, wa imma alhawiya, ni kwenda motoni. Wapenzi waumini, hii ndiyo dunia na huu ndio mwisho wako. Ulipoelezewa kwamba ni fania, ni kwamba hii dunia ndiyo itakuondokea, lakini bado mambo yako mbele yako, maisha ya kudumu yako mbele yako. Na la kutufanya tuwe na bidii na kutengeneza dhamira zetu ni kwamba huko tunapoenda ni mahakama, na mahakama hiyo haifanani na mahakama yoyote ya duniani. Mahakama hizi za dunia ambazo leo mara watu huwa hawazikubali, mara wao wenyewe ndio huchagua nani watawahukumu, kisha wenyewe wakawapinga wakasema hawafai. Lakini hukumu ya huko si ya mwingine ila ni ya yule aliyekuleta. Ndiye atakuwa hakimu wako Allah tabarak wa taala, ndiye atakayesimamia hukumu yako, ndiye atakayekukuuliza, na shahidi ni mtume wako. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haulai shahida. Itakuwaje siku ambayo kila umma tutauleta na shahidi wake, na wewe Muhammad uwe ndio mashahidi wa umma huu? Alilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa aya hii. Hajalia kwa kuwa mtume ana uoga wa kesi, hana. Lakini mtume alilia kulilia umati wake kwa namna ambavyo wameisahau mahakama hii, kwa namna ambavyo wameipuuza mahakama hii. Allahu tabaraka wa taala amejalia mwenyewe ndiye atakayesimamia hukumu hii, kwa kuwa yeye hana sifa ya kusahau, hana sifa ya kulala, hana sifa ya upungufu wowote, na yeye ndiye anayekujua nje na ndani. Na lau hakuwekea hii siku, labda hapa hapa duniani ungekuwa Allah akikuhukumu, lakini asema laula kalimatul fasli laqudiya bainahum. Ameiweka siku maalum, siku ambayo kila kitu kitapambanuliwa na kingine, mambo yatakuwa wazi, ili wewe uweze kupata fursa ya kutubu, uweze kupata fursa ya kubadilika. Majukumu unayoyachukua ujue ni masulia utakwenda kuulizwa nayo, lakini Allah anamjua kila mtu kwa dhamiri yake. Kuna bwana mmoja alipata mtoto kwa uzeeni, akawa yuamlinda sana mtoto yule. Siku moja akalia, mkewe akamwambia, unalia kwa nini? Asema, huyu mtoto namlilia maskini, umri wangu sitoweza kumlea mimi, nimefika umri mkubwa sana, ni karibu nitakufa mimi, mtoto wangu nani atasimamia malezi yake? Mkewe akamwambia, imani hii wewe umeitoa wapi? Wewe ni muumini, huyu mtoto ameletwa, hujamleta wewe, na aliyemleta wewe, aliyemleta mtoto na mimi na wewe ndiye msimamizi wa mtoto huyu. Allahu tabarak wa taala akamuonyesha mfano bwana huyu. Kijana ndiye asimulia kisa hiki katika wema waliotangulia. Asema nyumba yetu ilikuwa ya udongo, baba anielezea, na mimi bado mtoto mchanga. Tena nyumba ile iko kwenye mteremko wa milima.
Asema ikaja mvua kubwa ikaanza kuvunja nyumba za majirani. Mara kuna jirani abisha, babangu amelala na anavyonipenda analala na mimi, mama yuko kando, mimi ameniweka mbele mbele ili kunilinda, lau kutatokea chochote aweze kunihami. Asema akasikia mlango unabishwa, alipofungua ni jirani, amwambia nisaidie, nisaidie, nyumba yangu imebomolewa na mvua na maji, sina chochote, sina lolote la kufanya, hebu nipe msaada wako. Akamwambia usiku huu. Asema ndio, nataka kwenda kutafuta mpango wa kuhama, mimi sina pa kulala. Yule jirani akatoa mkanda wake ule ambao hizmu yake ile inazipu, akatoa pesa akazihesabu nusu kwa nusu, akampatia yule jirani. Kumbe yule jirani dhamiri yake mbaya, akamwangalia yule baba, akaziregesha, akafunga, akaeka chini ya makhdai yake, mto wake. Akasema huyu mjinga anayeonyesha mimi pesa hanijui, na hizi zilobakia nitazichukua. Huyu nimemwamsha usingizini, huyu hamu yake ataka kulala, akilala nitamuiba huyu mtoto hapa, nikamtupe kando. Mvua hii mtoto ikimiminika ataanza kulia, atatoka mbio mke wake kwenda kumfuata, tampiga kisu huyu, nichukue hela nende nazo. Basi na kweli yule baba akarudi. Yule bwana kumbe hakutoka, ile alimchukua yule mtoto mchanga akamweka mwisho wa shamba ile. Si muda mrefu yeye akabana karibu eneo lile, mtoto ule mvua yamiminika, akaanza kulia. Mama akashtuka, akamwambia mume wangu, mtoto yualia huyo. Akamwambia mtoto niko naye mimi, uko wapi? Hayuko. Wakisikia kilio ni cha mtoto wake, amwambia kamfuate. Amwambia huyo mtoto hawezi kutembea, ni nani aliyempeleka huko? Siwezi kwenda peke yangu, mume wangu, tutoke. Mume ikabidi ajizoezoe, wakatoka. Kutoka kwenda kumfuata mtoto huyu, bwana akaingia akatoa chini ya mto, kutoa ile pochi, na nyumba ile ikaporomoka akiwa amelishikilia lile pochi la Mungu, akafia pale. Wale mabwana wakija, hakuna nyumba, mtu na mkewe, na wao wakatafuta jirani kujifita, wakiulizana nani alimpeleka mtoto huyu. Lakini asubuhi ilipokuja kuangaliwa nyumba, watoe cha kuweza kutoa, wakampata yule bwana amekufa na pochi lake. Wayamkurun wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Hakuna ujanja ambao wewe, hakuna vitimbi utavifanya ambaye Allah hajui. Amekupa muda tu, wacha kusema mimi ni mjanja. Mjanja gani wewe? Na roho iko mkononi kwa Allah. Akapatikana maiti na pochi lake lile amelishikilia. Nachokusudia ni kwamba lau Allah ataka kukuhukumu hapa hapa kwa tendo lako, angekuhukumu kwa juu ya maovu yako, lakini ametupa muda Allah, kwa sababu amejisifu kwa sifa yake ni qabili taubi ghafiri dhambi. Anakubali, anapokea toba zetu, anasamehe dhambi zetu. Ni fursa tuitumie, kwa sababu mahakama ya siku hiyo atakayehesabiwa hawezi kufaulu. Siri ya mahakama hii ni kwamba kwanza haina siri. Hakuna mambo ya majaji wakakae chemba waafikirie watoe uamuzi wao. Hapana, ni mahakama, kila kitu kiko wazi. Yauma tubla sarair fama lahum min quwwatin, hakuna siri itakayofanyika siku hiyo. Wanukhriju lahu yauma alqiyamati kitaban yalqahu manshura, kitabu chako kitakuwa wazi, kila mmoja akiona. Hakuna masala ya siri kwenye mahakama hii, tofauti na mahakama za duniani. Lakini lile faili lako linaletwa ikiwa kuna ulinzi mkali sana, ulinzi wenyewe ukiwa ni wa malaika ambao la yasuna Allaha ma amarahum wajaat kullu nafsin maaha Saiqun wa shahid, kila mmoja ataletwa na askari wake na shahidi, kwa sababu hakuna kitu cha kuwa una uwezo wa kusema mimi nitafanya mwenyewe, ni mpango wa Allah tabarak wa taala. Mahakama hii hakuna jambo linaloitwa dhulma, kwa sababu mwenyewe ni Allah na mwenyewe ajisifu akisema wama ana bidhallamin lilabid, mimi si mdhulumu waja, si mwenye kuwadhulumu waja. Lakini pia mahakama hii tofauti yake haina muhami, haina lawyer kwamba atakusaidia atengeneze vipengele vya kuweza kudanganya mahakama, bali mahakama hii wewe mwenyewe ndio utakayejitetea. Iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Tuiogope siku hii kwa sababu ni siku huna uwezo wa kuhongana wala kukumbusha fadhila ulizomfanyia mtu ili naye akufumbie macho. Ni siku ambayo itakuwa yauma la yanfa'u malun wala banun. Hakuna huyu kijana wetu wa mtaani bwana, tumemsomesha wenyewe. Hakuna mwanayo siku hiyo hatoweza kukusaidia. Bali mahakama hii hakuna kwamba umesahaulika au kafananishwa na mtu mwingine au faili yako la ikachanganywa ikachukuliwa ikawekwa mwingine ili kosa lako lipotee. Wama kana rabbuka nasiya, Mola wako si msahauji, hawezi kusahau chochote, si mwenye kusahau lolote. Lakini pia itatosha mahakama hii kuwa ni tisho. Mkono utakaopokelea tayari ushajitolea jibu wewe ni nani. Ukipokea tu faili kwa mkono wako ushajitangaza ni nani, kama anavyosema Allah tabarak wa taala, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, yule atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia tayari huyo ashaipata picha. Fayaqulu ha umqra'u kitabia. Na kinyume, wa amma man utiya kitabahu bishimali, ni kwamba ukipewa kwa mkono wa kushoto majuto yataanza kabla ya adhabu. Kule kupokea tu kitabu kile umepewa na mkono wa kushoto, walalamika ya laitani lam uta kitabia walam adri ma hisabia. Mahakama hii hutohukumiwa ukiwa haupo, uamuzi utatolewa mbele yako. Watu wengine huja wakaapili kesi na mshtaki mwenzake akiwa hajui, mara amuona aliyeshtakiwa uko nje, hata hajui alihukumiwa siku gani. Tumeshuhudia hayo. Lakini mahakama hii kila mmoja atakuwa wa in kullun lamma jami'u ladaina muhdharun, wote watakuwa hapo. Mahakama hii inastahiki kuogopewa kwa sababu haibadilishwi, haibatilishwi wala haiwezi kufanyiwa mabadiliko. Wama yubaddalu alqawlu ladai, bali mahakama hii haina ushahidi wa uongo, kwa sababu mwenyewe mashahidi utakuwa ni wewe mwenyewe. Allah asema yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun, ni siku ambao watajitokea ushahidi ndimi zao, mikono na miguu zote zasidikisha yale yote uliokuwa ukiyafanya. Wapenzi waumini, ni dharura tunapoijua kwamba siku hii iko mbele yetu, tubadilike katika mienendo yetu, tubadilike katika sulukiyati zetu, tubadilike katika tabia zetu. Usiishi ukiwa uko granted na maisha kwamba wewe una uwezo wa kufanya. Huna uwezo wowote wa kufanya. Kubali pale unapokosea ujirekebishe. Mola wako wakati wote akukaribisha. Yamsutu yadahu billayl liyatuba limusi nahar.
Usiku ananyosha mikono yake kuwapokea walomkosea mchana, kama ambavyo ananyosha mikono yake mchana kuwapokea wale walotubu waliomkosea usiku. Tumia fursa hii, kwa sababu mahakama iliyo mbele yetu ni mahakama inayotaka maandalizi mazuri, ni mahakama ambayo haiepukiki. Na jaribu maisha yako unaoishi, ujue kwamba wewe una Mola. Usijaribu kutumia akili yako na nguvu yako ukamsahau Mola wako, kwani akili, nguvu na chochote ulichonacho ni neema ulimiminiwa na Mola wako. Asbagha alaikum ni'amahu dhahiratan wa batina. Zote hizi ni neema za Allah. Usipate cheo ukakitumia vibaya, si neema yako, ni Allah umepewa. Usiwe na elimu ukaitumia vibaya, usiwe na mali ukayatumia vibaya, usiwe na chochote katika ulimwengu huu, ila ujue haya yote niliyopewa katika neema zote nilizoneemeshwa, thumma latusalunna yawma idhin anin naim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم تعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين، آمين. فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.